Ni Jumatatu ya kibabe kabisa kwa sisi wanamichezo ambao tunakutana ndani ya Sports Gear kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo, na kubwa kabisa ambalo Sports Gear kwa ujumla wetu PMTV pamoja na PMBet tumeona tuna kila sababu ya kukuandalia wewe promotion kabambe kabisa kuelekea mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda ambao unachezwa kule Misri. Kwenye huu mchezo wa tarehe 24 Ijumaa hii, sisi tunachotakiwa kufanya ni kubashiri kwenye mchezo huu matokeo sahihi kabisa ya mchezo huu itakavyokuwa, lakini kwa mfungaji wa goli la kwanza kabisa utakavyopatia, basi sisi tumeona tuna kila sababu ya kukupa wewe kitita cha shilingi 100,000, lakini tuna 300,000 ambazo tumeziandaa. 100,000 zitaenda kwa washindi watatu wa kwanza watakaotabiri kwa usahihi kabisa matokeo ya mechi hii pamoja na mshindi wa goli la kwanza, lakini tuna shilingi 5,000 ambazo tumeziandaa pia kwa watu wote ambao watabashiri kwa usahihi kuanzia mtu wa nne na kuendelea, hata mkiwa 10,000, sisi tunakuhakikishia 5,000 unaipata kwenye akaunti yako ya PMBet. Na hapa ndipo ambapo vinakuja vigezo na masharti unachotakiwa kufanya sasa hivi unavyoitazama video hii kupitia YouTube channel ya PMTV, subscribe hapo, na baada ya hapo nenda kwenye www.pmbet.co.tz ujisajili kama bado hauna akaunti ya PMBet. Hivi ndivyo vigezo ambavyo unatakiwa kufanya, ambapo pia sisi tutavitumia kwa siku ya tarehe 23. Hiyo ndio itakuwa siku ya sisi kuangalia ni nani ambaye ametabiri kwa usahihi. Kwa hiyo pale ambapo unaacha comment yako kuandika mshindi wa kwanza ni fulani, lakini matokeo yatakuwa ni hivi na hivi, mwishoni pale unaandika ID number ya PMBet, ambayo hiyo sisi tutakaitumia wewe kukuingizia hiyo shilingi 5,000 ambayo utakuwa umeitumia. Na hiyo 5,000 unaweza kuitumia pia kwenye kubeti kwenye michezo mingine tofauti, kwenye mechi zingine tofauti, kwa utakuwa umepata faida ya shilingi 5,000. Lakini hatuishii hapo. Kwa wale washindi wa kwanza watakaojishindia 100,000 moja, wale washindi watatu wa kwanza watajipatia ticket ya VIPA ambao watapata nafasi ya kushuhudia mchezo wa marudiano wa Tanzania na Uganda ambao wanacheza tarehe 28 pale Benjamin Mkapa. Wakati ni wako, kitita ni chako, ushindwe wewe tu kujipatia shilingi 300,000 kupitia PMTV pamoja na PMBet. Mshindwe nyie tu.
Yeah.
Nyinyi ndo mshindwe, so nyinyi watu wenu, maana ukimwambia mtu lazima
Imagine. Imagine.
Ayubu naona alikuwa anafurahia sana.
No, mimi najua vigezo na masharti vinanibana, lakini kuna watu wangu wa nguvu ambao mimi nitawapa mchongo wa kuweza kupata hizi pesa.
Aha.
Lakini hebu imagine Taifa Stars inashinda pale, inampiga Uganda 3-0. Alafu kuna mpunga umeingia kwenye account, ambapo ile mechi ya marudiano tunaenda pale Lupaso, sehemu ambayo huwa kutoka pale kizembezembe ukija na nywele unaondoka na kipara.
Yep.
Tumetulia sisi, Mwambango ametulia VIP. Mimi sinajua nitakuwa chawa siku hiyo. Mwamba ametulia pale VIP, tunasubiri, niko mzunguko namsubiri Mwamba atoke twende tukapige vitu.
Wewe uko mzunguko chini.
Lakini kwa sababu mtu atakuwa ameshashinda ile 100,000, anaweza akampatia na yeye VIP.
Akanipatia na mimi.
Ni vizuri angemwacha kule chini, angeweza kupotea jua.
Mimi sinamsubiri bosi atoke tukapige vitu vyetu. Kwa hiyo mimi nitakaa kokote pale. Nitamsubiri bosi atoke.
Ili mradi bosi enjoy.
Bosi akishatoka na sasa bosi hapa ile 100,000 ile ambayo tumeshinda ile bwana, tunaenda sehemu kwenda kujipongeza, tunaenda kuumwagilia mwagilia moyo ustawi vizuri.
Jipongeze kidogo.
Ya, nafikiri ni fursa ya kipekee zaidi kwa Mtanzania yote, na vigezo na masharti sidhani kama ni vigumu kiasi hicho.
Yeah.
Nafikiri ni hela ambayo ni kama PMTV na PMBet wameamua kuigawa kwa Watanzania, ambapo hata usiposhinda 100,000 na tiketi ya VIPA basi bado una shilingi 5,000 kupitia ID, kupitia namba yako ambayo unatumia kubeti pale PMBet.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni fursa ya kuichangamkia. Tuchukue hizo hela jamani, tuzichukue hela, hela zipo juu for grabs, tukazichukue tukazitumie.
Yeah, tuchukue. Tukazizoe. Hello.
Mama yeye amesema milioni 5 kwa kila goli. Mama yetu kasema milioni 5 kwa kila goli. Ila PMTV na PMBet wao 100,000. Sasa ushindi unakosa nini?
Basi turuhusu.
Hapo unajua wengi tumezoea ile tabiri ushinde mtu wa kwanza, lakini mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, kama una bahati tena
Ni uzembe. Wa pili, wa tatu.
Ndo basi.
Kwa pale hakuna kushindwa.
pale hakuna kushindwa.
Kwa hiyo yani hapa bahati ni yako, wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Na ukikosa wa pili, wa kwanza, wa pili, wa tatu, tunaanza wa nne, upate 5,000 5,000.
Mungu akupe nini? Gunia la chapa.
Ushindwe wewe tu bwana. Sisi moja kwa moja basi tunaipull gear ya kwanza ndani ya Sports Gear leo.
Tunaipull gia ya kwanza, tunaipull gia nambari 1 kwa kuiangazia CAF Champions League. Tunaiangalia Simba ambayo iliweza kupata ushindi mnono kabisa kwa siku ya Jumamosi mbele ya Horoya. Goli 7-0 ni nyingi mno. Au zilionekana kama wepesi hivi, walionyesha kama kuwepesi fulani hivi. Chama kaondoka na hat-trick
Chache.
Chache.
yake safi kabisa.
Watu wanasema chache eti.
Watu wanasema chache?
Chache sana.
Tulililia hapa Manchester United ilivyopigwa goli 7.
Zile chache.
Zile chache wanasema kama Simba ameweza kufunga goli 7 basi ni goli chache tu.
Kwa sababu sio au
Wamezoea kufunga magoli mengi.
Wamezoea kufunga magoli mengi.
unajua kitu chochote siku zote ukitaka kujua kama ni nyingi au chache, geuze kwenye kitu kingine.
Tugeuze kiwe nini sasa? Kwa mfano.
Si magoli 7.
Chakula labda sahani 7
Geuza chapati 7.
Sahani 7 za nini hapa?
za wali.
Chapati.
Bakuli 7 za mchuzi wa pweza unakunywa?
Unamaliza, unataka ufe wewe.
Mapema.
Kwa hiyo kumbe zile 7 ukigeuza kwenye vitu vingine ni nyingi.
Sio nyingi sana ukigeuza kwenye mchuzi wa pweza.
Yaani 7 ni nyingi. Yaani 7 ni nyingi. Yaani kuanzia kwenye magoli mpaka utakapogeuza kwenye vitu vingine.
Kwenye chakula.
Sawa.
Sawa.
Maandazi 7 umalizi kaka. Maandazi 7 yale maandazi yenye upepo katikati.
Inategemea na andazi gani. Wewe andazi ukifanya hivi kama kikaratasi, mimi napiga hata 20.
Haya, tuanzie hapo. Hongera kwa Chama, aliondoka na magoli yake matatu, hat-trick nzuri, lakini Jean Baleke naye akaondoka na magoli yake mawili safi kabisa. Sidi Kanouté naye pia akaondoka na magoli mawili. Ilikuwa ni performance nzuri sana kwa kikosi cha Simba iliyokuwa nao. Nini hasa ambapo ni sehemu gani hasa ambapo Robertinho alifanikiwa siku ya Jumamosi mbele ya Horoya?
Tumuite kwanza, tumpe heshima yake Putin.
Kabisa.
Mheshimiwa Putin alikuwa amefanya bara lake siku hiyo. Yeah, of course kitu ambacho Robertinho na Juma Mgunda walifanikiwa kwenye mechi dhidi ya Horoya ni kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye front foot kuanzia dakika ya kwanza, sababu mechi ilikuwa na pressure kubwa sana. Mazingira yalikuwa yanawafavor timu zote mbili. Horoya alikuwa na nafasi, Simba alikuwa na nafasi, na kucheza vile walivyocheza Simba inabidi tumpe hongera sana Robertinho. Kuna kitu ambacho aliweza kuongea na wachezaji wake psychologically kwamba okay, twende tukacheze mechi kama tunavyocheza mechi nyingine. Na kweli Simba waliingia wakiwa hawana kabisa kichwani ile hofu kwamba hii ni mechi ambayo tukipoteza tumetolewa. Sisi twende tukacheze, tucheze kwenye game plan. Na of course Simba walitoka dakika ya kwanza walikuwa wako superb. Kila shambulizi ambalo walikuwa wamelifanya liligeuka kuwa goli.
Yeah.
Kila mchezaji alikuwa yuko vizuri sana. Tuongee ukweli, kwenye midfield Mzamiru pamoja na Kanouté walipush timu muda wote, na Chama, Baleke, zile movement zao kule juu, Kibu Denis ile athleticism yake, nguvu zile alivyokuwa akiziimpose kwa wapinzani. So ilikuwa ni mechi nzuri sana, ilikuwa ni siku nzuri. Kila department ya Simba walicheza vizuri sana, kwa sababu striking department wasipocheza vizuri ina maana hawawezi kufunga magoli, na kama wasipofanya majukumu yao vizuri ina maana hata ile department ya midfield hawawezi kutimiza majukumu yao vizuri. Midfield wasipotimiza majukumu vizuri ina maana defense hawawezi kutimiza majukumu yao vizuri. So ilikuwa ni total team performance. Kila mchezaji alikuwa anafahamu jukumu lake na kila mchezaji alijitoa zaidi ya 100%. That's why Simba waliweza kupata matokeo chanya. Lakini tactical switch aliyoifanya ya kumuingiza Baleke badala ya Moses Phiri iliweza kulipa, kwa sababu Baleke ni mshambuliaji mzuri zaidi anapokuwa kwenye box kuliko washambuliaji wote ambao wako pale Simba. Na ukitaka kujua ni mshambuliaji wa aina gani, ona goli la kwanza lilofunga, instincts, kujua kwamba mpira utaweza kudondokea wapi kama mshambuliaji akareact kwanza. Lakini goli la pili alilofunga, what a goal.
Yeah.
Anamdanganya kipa kama anapiga kipa na dive alafu ndo anafunga. Ile inakuonyesha ni mshambuliaji ambaye kwanza level yake ya kujiamini iko juu, lakini pia kufunga kwake ni kitu cha kawaida, kwa sababu angekuwa mshambuliaji mwingine ambaye kufunga ndondokela angetaka apige shoot, lakini alikuwa yuko composed, akamdanganya goalkeeper then akachagua mpira anaweka wapi. So Simba walikuwa superb, kila eneo ndani ya uwanja walicheza vizuri sana.
Nadhani kuna namna tunatakiwa, Chama yuko pale, kile ambacho anachokifanya Chama tutamzungumza sana kutokana na uwezo ambao yeye amejaliwa. Tayari tushamzungumza Chama kitu ambacho anaendelea kukifanya, lakini Baleke naye ameendelea kuprove kile ambacho alichonacho. Nadhani kama kuna namna Sadio Kanouté hazungumzwi kwa kile ambacho anaendelea kukifanya. Performance aliyoonyesha juzi mbele ya Horoya ilikuwa ni performance nzuri, lakini si tu dhidi ya Horoya. Kanouté amekuwa na mwendelezo wa kuwa na performance nzuri mbele kwenye kikosi cha Simba. Ni nini ambacho hasa Kanouté anafanikiwa ndani ya kikosi cha Simba, na kwa namna gani ambavyo kocha anaendelea kumtumia, ni kwa namna gani kocha azidi kumtumia ili aweze kuleta matokeo zaidi kwenye kikosi cha Simba?
Aliwahi kuzungumza Jose Mourinho kwamba ili ushinde mechi ya mpira wa miguu basi unatakiwa usiruhusu mabao, inatakiwa uwe vizuri katika eneo lako la kujizuia. Na ukiongelea eneo la kujizuia ni eneo ambalo Putin Sadio Kanouté amekuwa akifanya bora sana kwa klabu ya Simba. Asipokuwepo tumeona struggles ambazo amekuwa akizipitia klabu ya Simba. Kwa hiyo nafikiri Putin ni mzuri zaidi kwenye kunusa hatari, kwamba ana sniff kwamba hatari itatokea wapi na ana gambo kwenda katika maeneo hayo, na amefanya kazi hiyo kwa ubora ambao ni mkubwa sana. Na pale kwa Simba sidhani kama kuna mchezaji mwenye levels za kunusa hatari zaidi kama Putin ambapo amekuwa akifanya hivyo. Lakini kwenye game iliyopita hajaonesha tu instinct zake kwenye kunusa hatari, basi ameonyesha na instinct zake za kuweka mpira kwenye nyavu ambalo sio jukumu lake mama katika timu, lakini kwenye total football basi timu inatakiwa icheze kwa ujumla, na ameonyesha hilo na amefanikiwa kuona ni mtu muhimu sana katika klabu ya Simba. Umeona goli mbili kwa kiungo mkabaji katika game moja na magoli aliyofunga ni superb goals, yani anafunga goli mpaka kipa mwenyewe kipa inabidi kuna muda kama waligawana bana, wewe kachukue tatu hizi na mimi nitakuja nitachukua tatu hizi. Kwa hiyo nafikiri Putin moja kati ya pieces ambazo hazipati plays ya kutosha, tumekuwa tukiwataja wengine, lakini eneo muhimu zaidi kwa klabu ya Simba ni eneo la kujizuia. Basi ukishakuwa na ulinzi, basi anawapa ile free role wachezaji wanaocheza mbele yake, the likes of Saido Ntibazonkiza, Chama, lakini pia akina Phiri, lakini pia akina Baleke. Kama asipokuwa imara kwenye eneo la uzuiaji, basi wakina Chama anakuwa hawana uhuru wa kwenda kushambulia, inabidi waje track back na waweze kuzuia. Lakini kama anapokuwa na mtu kama Putin, basi wanapata ile rhythm ya kwenda kushambulia, na tunaona wakiwa kwenye free rhythm, Chama ni kama ameumbwa kwa ajili ya mashindano haya. Inapofika stages kama hizi ni kama anabadilika, anasema okay,
Haya ni mashindano yangu.
haya ni mashindano yangu, niachieni timu, niwekeni mabegani, na anafanya hivyo, anascore kwenye set pieces mbili, akifunga penalty, akifunga foul, what a foul. Japo unaweza kulaumu mabeki, lakini Chama is Chama. Goli la tatu, composure aliyoonyesha ni kama ameumbwa kuja kutoa adhabu kwa mabeki ambao wanashindwa kuheshimu majukumu ya mabeki. Clatous Chama, ifikie unakosa maneno ya kuzungumzia aina ya mchezaji kama yule.
Na kwa Sadio Kanouté, timu yoyote ambayo ina mafanikio ama inatoa makombe ni lazima iwe na wanaume kwenye timu. Sadio Kanouté ni mwanaume kwenye kikosi cha Simba kwa sababu hata timu zote ambazo zimewahi kupata mafanikio barani Ulaya, duniani, huwa kwenye moyo wanakuwa na wanaume. Manchester United ile ya Sir Alex Ferguson wakati inatawala soka kule barani Ulaya na pale England ile miaka ya 2090 kulikuwa na mwanaume pale Roy Keane. Yaani uwepo wake tu unawafanya hata timu nzima wajue kwamba tuna mtu ambaye tunaweza rely upon kama mambo hayaendi vizuri. Kuna mtu ambaye ataweza kutusimamia sisi wote, kaka mkubwa kwenye timu. Hata ukiangalia Madrid hii inafanya vizuri hapa kuchukua Champions League mara tatu, ilikuwa na Casemiro kwenye midfield. Kwa timu yoyote ambayo inakuwa ina wanaume, Italy inafanya vizuri, kina Antonio Conte walikuwepo kwenye timu. Ufaransa inachukua makombe ya kombe la dunia 98, 2000 wanaenda wanachukua nani kombe la Euro. Walikuwa na Didier Deschamps.
Chelsea, N'Golo Kante.
Walikuwa na Didier Deschamps kwenye kikosi chini, alikuwa anafanya kazi zote chafu. Chelsea, Leicester wanachukua ubingwa 2015 16, walikuwa na N'Golo Kante.
N'Golo Kante.
So unapokuwa na wanaume ambao hawataki kufungwa, hiyo inakuwa ni timu ambayo timu ngumu sana kufungika. So Sadio Kanouté kama juzi alisema kwamba okay, waleteni Horoya, nipo hapa kati nitafanya kazi yangu, na kweli alizima. Na kitu ambacho kinanifurahisha kutoka kwake ni the way anavyoadapt. Kila msimu anazidi kuwa bora zaidi kwenye majukumu yake, kwa sababu yule si namba 6 asilia, lakini the way alivyoweza kuadapt kwenye majukumu na anayafanyia kazi, kila msimu anabadilika. Mwanzoni alikuwa anacheza sana fouls kwa sababu alikuwa na miss times zile tackles, alikuwa na miss times zile challenges 50-50, lakini kwa sasa anazidi kuwa kiungo wa kukaba zaidi asilia.
Anazimaster.
Unaona maamuzi anayoyafanya, anafika on time kwenye matukio, the way anavyoweza kuidrive team kwenda juu. Na watu wasikariri tu kwamba defensive midfielder ni lazima akae chini. Kuna aina tofauti tofauti ya defensive midfielders. Kuna box to box defensive midfielder ambaye anajilinda, lakini at the same time ana uwezo wa kupush team kwenda juu kwa sababu ana mapafu ya kutosha, pumzi za kutosha kwenda juu na kurudi chini. Ndicho Sadio anachokifanya.
Utamkuta na pop up kwenye box lake, yuko kwa timu pinzani, yuko tena kwenye box lake. Kwa hiyo hiyo imekuwa ikiipa faida timu ya Simba unapokuwa na kiungo kama Sadio Kanouté.
Lakini kwa performance ambayo ameonyesha Shabalala na Kapombe, nadhani mliona kile ambacho kinaendelea pia kwenye mitandao, picha zilionekana hadi kocha Adel alikuwa na mawili matatu ya kuzungumza nao pembeni kidogo, kuteta nao kwa kile ambacho amekifanya. Pengine tutegemee kuwaona wakiongezwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho kimeitwa.
Nafikiri waliamua kufunga midomo yao na kuacha miguu iongee. Waliamua kuoperate kwa miguu zaidi. Wachezaji professional wamekuwa wakifanya hivyo. Performance ambazo waliziweka Shomari Kapombe upande wa kulia, Zimbwe Junior upande wa kushoto, imemfanya Adel ashuke kwenye jukwaa kwenda kusema wow, inawezekana nikawa nimefanya mistake ya kuwaacha nje, lakini naamini mna uwezo na hatujajua ameteta nao nini, lakini obvious ilikuwa lazima ni kucongratulate performance ambazo wameziweka. Ni watu ambao ni loyal servant katika timu ya taifa na sio kwa timu ya taifa, hata vilabu vyao wameshafanya kazi misimu zaidi ya 4 na wamekuwa katika top top performance. Kwa mimi karne yangu ambayo nimeangalia football kwa sasa, nimeona mafullback ambao wamekuja kuja, lakini kwangu kusema top top fullbacks ambao nimewaona katika level zangu, basi nitakwambia Shomari Kapombe, lakini pia Mohamed Shabalala upande wa kushoto. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Adel amenotice kitu na ameona ni watu wa aina gani, na kama atawahitaji basi wanasema dereva mzuri uliza njia wakati wa kwenda tu, wakati wa kurudi basi atarudi kupitia njia ile aliyoelekeza mara ya kwanza. Kama Adel ataamua kuwa dereva mzuri au ataamua kuwa dereva wa kawaida, basi hiyo ni jambo ambalo yeye anajua anatakiwa kufanya nini.
Yes, ina maana sasa kwa Simba kupata matokeo hayo Jumamosi hii imefanya Simba kukamilisha kundi akiwa na alama 9, mbele yake akiwepo Raja Casablanca nafasi ya kwanza akiwa na alama 13. Bwana Raja amekaza mpaka mwisho kidogo ndo kalegeza kaondoka na alama yake moja kwa upande wa Raja Casablanca. Lakini Simba nafasi ya pili kama tulivyosema na alama 9, nafasi ya tatu ni Horoya akiwa na alama 4, kaondoka na alama zake 4, uzuri kabisa. Vipers naye pia ameondoka kwenye michuano hii ya klabu bingwa akiwa na alama 2. Sasa hivi tunaenda kutazama sasa kwenye hatua nyingine ya robo finali nini Simba ambayo anaweza kufanya, na moja kwa moja tuna pull gia ya kwanza, tunahamia kwenye gia nambari 2. Tunaipull gia nambari 2 tukiangazia klabu ya Yanga ambayo nao pia jana imefanya kitu kizuri sana, imeonyesha performance nzuri na kuondoka na matokeo mbele ya US Monastir goli 2-0. Ni nani ambaye alikuwa anategemea kwamba Mwarabu anakuja kufa Benjamin Mkapa kirahisi sana? Au haikuwa rahisi kazi ambayo alifanya Nabi na vijana wake kwa kuzingatia zaidi ile hali ya hewa ambayo ilikuwa jana.
Unajua bwana, hawa Simba na Yanga wana vituko sana. Kwenye Instagram kule Mwarabu amekufa kwa Mkapa, mjomba akamwambia huyu labda atakuwa Mwarabu wa matombo.
So Mwarabu OG.
So Mwarabu huyu ambaye Lakini si ni Mwarabu?
Atakuwa Mwarabu wa matombo. Waarabu hao wanakuambia sisi Waarabu tunajua anatoka Misri huko, anatoka Morocco, Algeria,
Anatoka Algeria,
Tunisia sio Waarabu.
Wanakuambia atakuwa Mwarabu wa matombo hao.
Sawa, lakini Mwarabu kafa.
Yeah.
Akili ya Nabi imefanya kazi kwa hali ile ya hewa, kwa namna ya uwanja ambavyo ulikuwa na changamoto zake, lakini Yanga akafanikiwa kuondoka na matokeo.
Yeah, na katika mazingira magumu sana Yanga jana anapata matokeo, na kuna switch ambayo aliifanya Nabi the Genius, mimi napenda kumuita Dickson Job. Kila mtu kimuuliza nani defender bora kwa sasa kwa wazao atakwambia Dickson Job, lakini jana Nabi anaamua kwenda na option ya tofauti kabisa na anawasurprise mpaka wapinzani wake. Anaamua kucheza na Baka ambaye ni mtoto mdogo tu ametoka Zanzibar huko, hana hata experience hiyo ya kucheza michuano mikubwa kama hiyo, lakini Nabi anamwamini katika mechi crucial kama ile. Ni left footer na ni defender mzuri, na jana ameprove japo alipata kadi ya njano, lakini kongole kwa Nabi ambapo aliweza kusoma mchezo na akajua mahitaji ya hii game inahitaji nini. Na pamoja na mazingira kuwa magumu, bado jana Yanga waliendelea na mfumo wao ule wa kucheza possession based football, na wamefanya hivyo wakipiga pasi zaidi ya 426, huku yeye mpinzani wake Monastir akipiga pasi 296, na katika hizo pasi 426 yeye Yanga alipiga pasi 209 katika opposition ya mpinzani, huku yeye Monastir akipiga pasi 406 tu. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani pamoja na mvua kunyesha, uwanja kuwa unateleza, lakini Yanga walistick katika basics ambazo mwalimu Nabi amekuwa akiwaaminisha na amekuwa akizitendea hicho, na kumzuia Monastir kupata shot on target ndani ya dakika 90.
Unabaki kusifu safu ya kiungo pamoja na ukabaji, lakini pia defenders, lakini timu kwa ujumla, setup ya timu ilikuwa superb. Magoli anayofunga Musonda, what a header! Yani ile ni bullet header wanaita, ni header ambayo unaamua kwamba hata nikiumia, lakini na sacrifice kwa beji ya timu ambayo ipo kifuani, na alifanya hivyo Musonda ambaye kwenye ligi ni kama haja click, ni kama amejichagulia ka portion kake kwamba mimi kimataifa nitakuwa ni mwamba wenu. Amescore jana na ametoa assist, lakini pia Mayele kaingia wavuni. Kwa hiyo ilikuwa ni good day at the office kwa klabu ya Yanga. Na jana ukiacha tu kwamba ameshafuzu robo finali, wamejikusanyia kiasi cha USD 350,000 ambazo ni zaidi ya milioni 800 katika akaunti yao. Kwa hiyo unaweza ukaona sio mpira tu, mpira na pesa zinaingia, ni kitu ambavyo vinaenda kwa pamoja kwa modern football.
Bila kusahau za mama.
Bila kusahau tena mama tena Kaweka teni tena jana.
Kaweka teni.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani ni rule, ni furaha kwa taifa zima Yanga qualify pamoja na Simba, lakini jana Yanga alikuwa katika ubora mkubwa, na kocha wao tumemsikia Monastir anasema ni kama wachezaji waliichukulia poa mechi kwa vile walikuwa wamesha qualify well. Kuchukulia kwao poa kumewafanya Yanga top kundi, na sasa hivi wao wanatafuta wako nafasi ya pili wakiwa wametofautiana goli, Yanga akiwa na magoli 4 difference, goal difference, lakini yeye akiwa na magoli 3.
Magoli 3.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kongole kwa Yanga, ambapo ukikaa top of the group tunajua unapewa mpinzani ambaye kidogo ni mcheke mcheke, sio mcheke mcheke, yani kidogo walau.
Unapata ambaye kidogo wa nafasi ya pili.
Kwa hiyo nafikiri mechi ya
Inakuwa kama kipindi kile Simba walivyo top kundi, alafu Al Ahly wakatoa nafasi ya pili.
yeah.
Utasema aliyejua anakuja penalty.
Mchekea.
Mcheke mcheke. Kwa nafikiri mechi ya mwisho ndio itaamua nani ata top group, lakini well and good kwa sasa Yanga wana top group. Kongole kwa Nabi, kongole kwa uongozi wa Yanga na kibunda kimeingia.
Hivi alivyokuja na lineup Nabi ambayo ilikuwa na Diarra, Juma, Lomalisa, Mwamnyeto, Bacca, Bangala, Sure Boy, Aucho, Mayele, Musonda na Moloko. Alivyokuja na hii lineup, ni kitu gani ambacho Nabi hasa alikuwa anakitafuta?
Yeah, of course cha kwanza kabisa ni kudeal na aerial threats. Abdullah Bacca ni mzuri zaidi hewani kuliko Dickson Job. Kwa hiyo uwepo wake yeye pamoja na El Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto wote ni wazuri zaidi hewani, kwa sababu moja kati ya silaha kubwa za Monastir ni mipira ya hewani ama hii set pieces, huwa anatumia vizuri sana. Lakini Nabi kuanza na Bacca pamoja na Bakari Nondo, na maana tayari hewani walikuwa wako vizuri zaidi. Twist nyingine alifanya kwenye midfield kumuingiza Sure Boy. Dhamira yake ilikuwa ni midfield ichangamke, kwa sababu Sure Boy ni box to box midfielder mzuri na technically yuko vizuri zaidi, ana uwezo akadribble kupita wapinzani wawili watatu na akaifanya timu ikawa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kushambulia. Lakini pia ni mchezaji mzuri sana kucheza one twos kwenye maeneo ambayo very tight. Kwa kuwepo kwake kwenye timu jana kuliweza kuamsha ile midfield ya Yanga, na tulikuwa tunaona the way Yanga walivyokuwa wamechangamka kwenye midfield. Kuanza na Moloko pia kulikuwa kunahitaji mtu mmoja wide ambaye kazi yake ni kuistretch team, kuifanya aitanue muda wote, na hata ukiangalia the way alivyokuwa akireceive ile mipira, alikuwa akireceive akiwa yuko wide sana. Hivyo endapo Yanga atakuwa wametaitiwa kwenye zile tight spaces katikati ya uwanja kupiga zile pasi zao, basi wana option kwenda wide, ambapo timu ya Monastir itakuwa iko kwenye zone A kwenye kukaba. Kwa hiyo kule zone B kunakuwa na uwanja mpana wa yeye kuweza kukimbia. Of course jana imelipa. Huyu ni shujaa katika timu ya Yanga ambaye haimbwi wala ashangiliwi wala apewi zile praises ambazo anatakiwa apewe, lakini so far ndo mtu ambaye amekuwa akiamua maamuzi sahihi kwenye timu ya Yanga. Jana sehemu sahihi, anatoa pasi sahihi. Kennedy Musonda, what a header, kwa sababu yeye ndo ali initiate lile shambulizi. Alicheza 1-2 na Aucho, wakati ule mpira umeenda wide, ndipo ambapo mshambuliaji mzuri ananusa hatari kwamba huu mpira umeenda wide, lazima mimi nikienda kwenye angle B nitakutana nayo, na kweli anafanya movement, simple movement kwenye box, mabeki wanamsahau katikati yao, free header, goli. So hongera kwa Nabi, alifanya analysis yake vizuri sana. Kwanza kugundua nguvu za mpinzani na kuweza kucheza kwenye nguvu zao, lakini pia kugundua madhaifu ya mpinzani, kwa sababu hata ile mechi ambayo walicheza kule Tunisia, Yanga walipossess lakini hawakuwa decisive. Kwa sasa tofauti ni Yanga wamepossess, wametengeza nafasi na wamezitumia nafasi. Mayele of course jana ameonyesha kama ataendelea kuwa big game player, Anaweza akaisaidia Yanga kufika mbali. Lile goli alilofunga sio goli rahisi kufunga kama ni mshambuliaji tu mchekea, kwa sababu turning execution it was perfect.
Wa kawaida.
Anamwacha golikipa, anaweka mpira mbali, na movement alizozifanya jana zote zilikuwa sahihi. Aliwachosha mabeki wa timu ya Monastir. So Yanga wame deserve kwa sababu jana ilikuwa ni timu bora, na Yanga imekuwa timu bora kwenye haya mashindano kwa wapinzani wao wote waliokutana nao.
Okay.
Bahati mbaya tu walipoteza ule mchezo dhidi ya Monastir, wakapata sare dhidi ya Real Bamako, lakini so far kwenye hili kundi mpaka sasa Yanga ndio ilikuwa timu bora.
Yanga ndo alikuwa na top performer. Okay.
Of course.
Lakini Monastir pia kama walikuja kwa ajili ya kuitafuta sare, kitu ambacho kikawa tofauti zaidi, yani huo ikaleta ugumu zaidi kwao, kwa sababu walikuja na mindset ya kutafuta sare, ikawa sare ikakosekana, kukawafanya wakaondoka. Wameondoka Monastir jana hawana shot on target hata moja.
Hawana shot on target na shot on target zenyewe zilikuwa ni mbili, off target zilikuwa ni mbili. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani walikuja na struggle, na tunafahamu Arabu stage kama hizi wenyewe ni objective football, wanajua wao tusha qualify, kilichobaki ni nini?
Walikuwa wamezidiwa yani.
Basi ni kutunza heshima ya club. Lakini jana mindset za wachezaji, kocha ni kama alikuwa anahitaji wachezaji waje kucheza mechi kwa ajili ya kushinda, lakini wachezaji kama alivyoweza kutanabaisha kwenye press yake kwamba wachezaji wao walikuja wameichukulia poa mechi, na ndio kitu ambacho kimewagharimu kwenye mechi hiyo. Lakini pia ukirudi kwa Nabi, nafikiri jinsi alivyomtransform Moloko alikuwa mmoja kati ya wachezaji ambao output yao ilikuwa ni very poor, yani alikuwa anaweza akapiga chenga watu wale, lakini ile final product ya mpira wake wa mwisho walikuwa wakistruggle sana kutoa mipira ile ambayo imekuwa na manufaa. Lakini chini ya Nabi tunaona improvement ambazo zinafanyika. Lakini kitu ambacho kidogo kimenifedhehesha katika mechi hizi zote mbili, kumekuwa na magoli 9 jumla, lakini hamna Mtanzania hata mmoja ambaye amehusika. Magoli ya Simba yote yakifungwa na wageni, lakini pia Yanga yote yakifungwa na wageni.
Yeah. Sasa tumepeleka timu mbili kimataifa. Simba ameenda robo fainali, Yanga ameenda robo fainali baada ya miaka mingi sana, tena ameenda kibabe kwa kutop kundi. Inaweka taswira gani mpira wetu hasa barani Afrika kwa kupeleka sisi timu mbili kwenye hatua ya robo fainali?
Ya, kuna namna ambayo sasa mpira wetu utaheshimika na hizi timu kubwa ambazo tunaziita timu kubwa za kutoka kaskazini na kutoka magharibi, sababu kuwa na majanti wawili kwenye nchi moja alafu kwenye mashindano makubwa kwa ngazi ya vilabu Afrika zote kuanzia shirikisho mpaka klabu bingwa, hizi timu zipo kule. Kwa hiyo kuna namna ambayo mpira wetu sasa utaanza kuangaliwa kwa jicho jingine. Wanafikiri kwa mpinzani ambaye atakuja kukutana na Simba kwenye hatua ya robo fainali, atakuja akiwa anaichukulia Simba kama ni timu ambayo inatoka kwenye nchi ambayo mpira hujakuwa. No, lazima atakuja akiwa serious. Mtu anayekuja kukutana na Yanga lazima akija atakuja kwa heshima. So kuna namna ambayo mpira wetu sasa utaanza kutizamwa kwa jicho jingine kwamba no, Tanzania kwa sasa si tena nchi ambayo tulikuwa tuna underestimate miaka 10 iliyopita. Kwa sasa vilabu vyao vina nguvu, vimewekeza, kuna watu ambao wameweka fedha, wamesajili wachezaji wazuri ambao wanazifanya hizi timu kuwa tishio kwenye mashindano ya vilabu.
Basi kwa pamoja sisi tunazipa kongole timu hizi zote mbili ambazo zimeendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Tutasubiri pia kutazama ni nini ambacho wanaweza kufanya kwenye hatua ya robo fainali. Sijui watapangiwa na timu gani ya kukutana nao hapo kwa sasa.
Cha msingi si mchuzi umeshaingia. Simba yeye ameshinda dola 650,000 ambao ni zaidi ya bilioni 1.2. Kwa hiyo unaweza ukaona mchuzi umeingia. Kwa hiyo tupo katika right track mpaka sasa.
Tayari
Kilichobaki ni consistency ya timu hizi. Simba tumeona wameonyesha wanaweza kuwa na consistency katika misimu minne sasa hivi wako top top. Yanga je, msimu wao wa kwanza wameonja ladha ya ushindi, je wataweza kuperform katika levels misimu inayokuja? Basi kama watafanya hivyo ni lulu ya taifa.
Basi hivi ndivyo ambavyo tunaipull gia nambari 2 na moja kwa moja tunaenda kuhamia kwenye gia nambari 3. Tunaipull gia nambari 3 tukiangazia kimataifa. Tunatazama michezo ambayo imechezwa kwa siku ya jana, michezo na, lakini kwenye michezo hapo michezo ni mingi. Kwa hiyo hatuwezi kuitazama yote, ila tunaitazama El Clasico. Tunaitazama Barcelona na Real Madrid. Goli ambazo zilifungwa kwenye mchezo ule, Real Madrid karuhusu kufungwa mara 3 mfululizo kwa mwaka huu tangu 2023 ingie. Ameruhusu kupoteza mbele ya Barcelona mara 3 mfululizo, lakini jana pia akapigwa goli 2. Safi kabisa. Gepo sasa hivi ni alama ngapi?
12.
Gepo ni alama 12.
Yeah.
Mtu wa kwanza na wa pili. Imagine ingekuwa ndo Tanzania, sijui ni nini ambacho kinaendelea, lakini sidhani kama Real Madrid bado amejiweka kwenye mbio tena.
Alafu sio timu tu ya kawaida, Real Madrid.
Real Madrid yani.
Maana hiyo kuna vitimu ila Real Madrid ambayo ina Karim Benzema, ambayo ina Vinicius Junior, ambayo ina Rodrigo, ambayo ina Federico Valverde, ambayo ina Eduardo Camavinga ndani.
Yeah. Ina Vini humo ndani,
Can you imagine?
Tchouameni, Modric.
Ni nini kimewakuta?
Nafikiri ni list inaendelea kuwa ni kubwa.
Ni nini kimewakuta msimu huu Real Madrid?
Nafikiri Real Madrid sasa hivi ipo katika transition, kitu ambacho mwaka jana walikipitia klabu ya Barcelona. Wapo kwenye transition, ni kama wanataka kukiachana sasa na kizazi cha kina Luka Modric, Toni Kroos, Casemiro tumeona amesha move on, wanajaribu kuondoka katika zama hizo, na ndio maana utaona amejaribu kuweka replacement za kina Tchouameni, Camavinga, lakini Federico Valverde, lakini bado hawajakamilisha hiyo process yao. Ndio maana utaona hata jana Carlo Ancelotti, Don Carlo the genius behind the coaching, alijaribu kucheza na wachezaji wote. Kuna muda aliweka trial, alijaribu kwenda na Toni Kroos, Modric pamoja na Camavinga, huku Camavinga akiwa kama akicheza double chini akiwa na Toni Kroos, Modric akiwa kama middle 10, ikashindikana. Akajaribu akaflip akamweka Camavinga, Tchouameni, Valverde, ikashindikana, ikabidi tena amtoe akamweka tena Tchouameni, Ceballos na Asensio. Kwa unaona ni vitu ni plaki ambazo anazifanya uwanjani kwenye mechi ambayo ilikuwa ni ya maamuzi, na ni kama kile alichokuwa anajaribu kukipata kwa wachezaji jana alishindwa kukitoa. Kuruhusu kuwa nyuma kwa pointi 12 dhidi ya Barcelona ni aibu kwa Madrid. Ameshafungwa kwenye Super Cup, ameshatolewa. Kwa unaweza ukaona ni kiasi gani wako disappointed na focus yao kubwa sasa hivi. Nafikiri positive pekee ni kwamba focus yao kubwa basi itabakia kwenye Champions League kutokana na kwamba ndo kombe pekee ambao wanaweza kalitoa.
Kwenye Champions League.
Na kabla ya mechi alizungumza Thierry Henry kwamba timu duniani zinaiogopa Real Madrid, lakini Real Madrid inaiogopa Barcelona. Barcelona ambayo kwa macho ya wengi sio kwamba ni top top team kwa sasa hivi duniani, katika top team 5 huwezi ukahitaja klabu ya Barcelona, lakini ni kama amejipatia size yake, yani akienda anapiga, anarudi anapiga, akienda anapiga.
Yeah.
Na Don nafikiri well anajua kwamba ni process na anahitaji muda zaidi ili kuweza kutengeneza sasa ile cream ya timu mpya ambapo tutaanza kuona the likes of Tchouameni, Camavinga, Federico Valverde wakiwa wamejiestablish katika midfield ya Madrid, lakini Vinicius Junior, Rodrigo pamoja na Karim Benzema, au kama atakuja kuongeza mshambuliaji mwingine basi ndio hapo atakaporudi katika kudominate mechi zingine, lakini hichi kipindi wakubali tu kwamba ni muda wa kula kipondo.
Hii kipindi ambao tuwape muda gani sasa hapo? Kwa wanaamua kuijenga timu upya, waanze kuitengeneza Real Madrid upya sasa.
Na
Muda gani ambao unaweza ukawa ni sahihi kwao mpaka kuikamilisha Real Madrid karibu?
Mi nafikiri Real Madrid hawahitaji muda huo wa kuijenga timu kwa sababu tayari Don Carlo ameijenga timu ikiwa kwenye mashindano, sababu kuingiza baadhi ya vijana ambao wanakuja kuwa tegemeo kwenye first team toka msimu uliopita, kina Eduardo Camavinga wanaingia, kina Aurelien Tchouameni kwenye timu, kina Federico ambao tayari toka msimu uliopita alikuwa ni starman katika kikosi cha Real Madrid. Na maana kwenye midfield, sehemu ambayo ndio moyo wa timu, tayari wapo imara. Kwenye eneo la kushambulia maybe wata struggle kwa sababu atakapoondoka Karim Benzema, mshambuliaji gani ambaye ataingia moja kwa moja? Je, Mbappe atakuja? Haaland atakuja? Pale ndipo ambapo pana sintofahamu, lakini kwenye winga ya kulia Rodrigo anaweza akacheza pale vizuri kabisa, kukawa hakuna tatizo. Kushoto Vini tunaona wako vizuri. Eneo ambalo mpaka sasa Perez anatakiwa awe concerned ni central defense, kwa sababu ameondoka Sergio Ramos, ameondoka Rafael Varane. Hawa ni ma captain materials, wachezaji ambao wakubwa sana, lakini walikuwa na ubora ambao hii center partnership ya Madrid sasa hivi pale kwenye eneo la moyo ya ulinzi hawana zile quality. Si
Eder Militao,
Eder Militao, si huyu Mjerumani kutoka Chelsea Antonio Rudiger.
Antonio Rudiger.
Hawa watu wakiwa na mpira miguuni, ukiwa pressed mpira unauchukua, yani kirahisi kabisa, kitu ambacho ulikuwa ukimpress Sergio Ramos, hata ukimpress mara 100 uchukui mpira kwake. Hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kinatengeneza Madrid ambayo imara, kwa sababu Rafael Varane alikuwa ni mzuri zaidi kwenye kumark, wakati Sergio Ramos ni mzuri zaidi kwenye kuanzisha mashambulizi kuanzia deep, kitu ambacho Barcelona wananufaika nacho ndio iko wana Andreas Christensen. Hata ukienda kumpress vipi, anapokuwa na mali mguuni hapotezi mpira na atapiga pasi sahihi sehemu sahihi. Hicho ndio kitu ambacho Barcelona wamenufaika nacho, kwamba wao wameimarika Kwa haraka, kwa sababu wamesajili wachezaji ambao ni sahihi kwenye maeneo sahihi. Andreas Christensen kuingia kwenye central defense ya Barcelona, kuna kitu ameenda kuongeza, kitu ambacho defenders wengine walikuwa hawana, pace, skills na ana uwezo mkubwa wa kuichezesha timu kuanzia chini. Amekuja kama kuchukua ile mikoba ya Gerard Pique moja kwa moja. So ukiangalia Madrid, nani ambaye ataweza kusema ana step up kama Sergio Ramos? Hakuna. Nani ana step up kama Rafael Varane? Hakuna. David Alaba ambaye amekuwa on and off kwa muda mrefu, at least yeye ndo anakuwa yuko comfortable anapokuwa na mpira mguuni, kwa sababu hata origin yake ni midfielder. Kwa kumpress itakuwa ni sawa tunafanya kazi. Kwa Madrid inakuwa iko vulnerable zaidi wanapocheza na Antonio Rudiger sambamba na mtu kama huyu Eder Militao, kwa sababu hao wote si comfortable wanapokuwa na mpira, ni rahisi sana kupoteza mipira.
Eder Militao.
Sawa, lakini tukihamia na EPL sasa, Tottenham Hotspur walilazimishwa sare na Southampton goli 3-3, lakini kitu ambacho kilionekana Antonio Conte kutomfurahisha kabisa moja kwa moja na akafunguka, na sio mara ya kwanza yeye kuzungumza vitu kama vile, lakini alizungumza baada ya ile game akasema wachezaji wamekuwa binafsi, hakuna yani timu haichezi kama timu, kila mtu anacheza kiyeye tu mwenyewe anavyoona, na akaenda mbali na kusema hata kama Tottenham itabadilisha kocha, matatizo yataendelea kusalia pale pale.
Ya, ni kauli ambayo ameitoa katika wakati mbaya sana. Inawezekana amevumilia kwa kipindi kirefu na tunamjua Antonio Conte ni mtu ambaye anapenda kujaza hisia zake ndani ya kifua, lakini siku akipasuka basi anakuwa amepasuka kweli kweli, na amepasuka nyongo baada ya kusare dhidi ya Southampton, game ambayo walikuwa wanaongoza 3 mpaka dakika ya 70 na wanaongoza goli 3. Kwa hiyo unaweza kaona kiasi gani ilimuuma, na amefunguka kwamba hajaona timu ikicheza kama timu, ameona ni selfish players, kila mtu akicheza kwa anavyojua yeye. Lakini Tottenham ameijumuisha kwamba timu kama timu ni kama wako serious, ni kama amezoea, hawajazoea kupigania kitu chochote ambacho ni matrophies, yani hawajazoea kupigania trophies, kwa hiyo wana struggle, yani hawana ile motivation kwamba sisi tunahitaji kombe. Lakini pia amezungumza kwamba hata kama atafukuza kocha watabadili aina ya kocha yoyote, na amesema sawa, tupo sasa hivi tumesale na Southampton, kwa hiyo tunagombea nafasi ya ngapi? Ya 6, ya 7 au ya 8? Mimi sijazoea kugombea nafasi kama hizo. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani amevumilia na ameona project ya chini ya Daniel Levy ni kama inafeli. Tottenham kwenye mechi 10 za mwisho, umeona wameshinda mechi 4 tu, wakisare mechi 2, wakipigwa mechi 4, lakini mechi 5 za mwisho wakishinda 2, wakifungwa 2, wakisare 1. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambayo kweli ina struggle na kuelekea katika mwishoni huku Tottenham inatakiwa iwe katika levels zile za walau basi Europa League, lakini unaona kama itaendelea na msimu huu Chelsea ni kama kuna revival mpya amefanya. Liverpool kumeanza kuonekana kama wanaanza kujog taratibu, wanasogea kuipigania zile nafasi 6 za juu. Kwa hiyo Tottenham kama ataendelea na mwendelezo huu, basi tunaweza tukamuona akishuka zaidi kuelekea chini, na kama atafanya hivyo basi Antonio Conte yeye tunamjua ni mzee wa kubwaga manyanga. Tunakumbuka Inter Milan alivyoona wanashindwa kukubaliana naye tu kuhusiana na sajili, akasema basi mimi timu yenu hii hapo, mimi sijazoea kuwa mtu ambaye sipiganii vikombe au nataka kupigana vita basi unanitolea zile silaha zangu za muhimu.
Na wanao.
Kwa hiyo kama atafanya hivyo Tottenham, sitashangaa kumuona Daniel Levy, na sitashangaa katika hiki kipindi cha mapumziko ya ligi kama Antonio Conte atafukuzwa kazi pale Tottenham.
Utamuelewa Antonio Conte baada ya kutazama namna ambavyo msimamo sasa hivi ulipo. Ukitazama Tottenham yupo nafasi ya 4 akiwa na alama 49. Manchester United yuko nafasi ya 3 akiwa na alama 50, lakini tofauti yao sasa, Manchester United ana michezo miwili mkononi. Manchester amecheza michezo 26 huku Tottenham wakiwa na michezo 28. Lakini ubaya sasa ulipo, ukimtazama pia aliye chini yake Tottenham, Newcastle United, yeye ana michezo 26 pia, ambaye yeye ana alama 47, ana tofauti ya alama 2, lakini tayari Newcastle ana michezo miwili pia mkononi. Na mbaya zaidi, aliye chini yake tena nambari 6 ni Liverpool ambaye naye pia ana michezo 26. Kwa maana hiyo ikitokea Newcastle pamoja na Liverpool wakashinda michezo yao, automatic Tottenham wanashuka zaidi kufika hata nafasi yes, mpaka huko ndo watakapofika.
Mpaka nafasi ya 7 ya 8.
Kwa hiyo tunaweza tukamuelewa kwa namna gani ambavyo yupo frustrated kwa wale ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha Tottenham Hotspur. Habari kubwa ni kuelekea tarehe 24 Ijumaa hii. Kitita kizito kabisa kinaenda kumwaga PMTV kwa kushirikiana na PMBet.
Tunaenda kutoa shilingi 300,000 kwa washindi watatu wa kwanza ambao watabashiri vizuri kabisa mtanange wa Tanzania na Uganda. Kila mshindi mmoja, wale watatu wanaondoka na shilingi 100,000 Na tiketi ya VIPA ya kutazama sasa
na tiketi. So,
Mchezo wa
mchezo wa
tarehe
marudiano.
marudiano
28.
Yeah.
ambao wanakuja kucheza sasa kwenye dimba la Mkapa. Lakini kwa wale watu wengine wote ambao watatabiri kwa usahihi, wote wataenda kujipatia shilingi 5,000 kwenye akaunti za PMBet. Kwa hiyo sasa unachotaka kufanya ni kusubscribe kwenye PMTV, alafu fungua akaunti ya PMBet kama bado huna. Kama huna, ingia kwenye website ambayo ni www.pmbet.co.tz, alafu unafungua akaunti. Kisha ile siku ya tarehe 23 kwenye Sports Gear, pale kwenye kipindi cha Sports Gear, mtu unaenda kuacha comment yako.
Comment yako
Bwana, goli la kwanza litafungwa
na Faisal Salum, Tanzania itashinda 4-0.
itafungwa na Faisal Salum. 4-0 tunafunga pale, alafu mwishoni unaweka ID number ya akaunti ya PMBet ili sisi inakuwa rahisi kupata akaunti yako, alafu tunakuingizia kitita cha shilingi 5,000. Hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha Sports Gear. Mimi ni Justa Julius, niko na Ayubu Mganda pamoja na Raymond Elias. Kesho